Tumekuwa na mkutano mzuri sana na wenzetu wa mgodi wa Buckreef. Mgodi wa Buckreef kama mnavyofahamu ni mgodi ambao kwa miaka mingi ulikuwa umesimama kutokana na sababu mbalimbali. Sasa hivi tunashukuru kwamba wabia STAMICO wamesukuma kwa nguvu kubwa kufanya miradi yote ambayo imesimama iweze kufanya kazi, na mmoja wapo ni mgodi huu wa Buckreef. Tunafurahi kwamba hivi sasa halmashauri ya Geita imeanza kupata fedha za CSR kutoka kwenye mgodi huu, pamoja na kwamba hawajaanza uzalishaji kabisa, lakini wameshatoa fedha zaidi ya milioni 350 kwa ajili ya kutoa huduma kwenye yale maeneo. Lakini wamefanya ajira kwa Watanzania wenzetu ambao wameajiriwa kwenye maeneo ya mgodi huo, zaidi ya watu 200 wameajiriwa. Lakini vile vile huduma mbalimbali za fidia zimeshaanza kufanyika. Fidia ambayo inakisiwa kulipwa kwa watu wa eneo la mradi ni karibu bilioni 6 zimekwisha kulipwa kwa ajili ya kuwapatia watu. Tunaamini kwamba mradi huu utakapoanza utawasaidia watu wa Geita kupata ajira, lakini utatuongezea mapato. Tumetoa wito kwa mgodi wachangamkie fursa, waharakishe mchakato wa leseni, lakini vile vile barabara ya kutoka Katoro kwenda kwenye mgodi ni mbaya sana, waitengeneze, wairekebishe ili watu wa kule wajue kwamba kwa kweli kuna mgodi. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana STAMICO ambao ndio wabia na wenye mradi, lakini na wenzetu Tanzania Gold ambao wamekuja hapa Tanzam 2000 kwa ajili ya kuja kutupa taarifa ya mradi huu. Sisi kama wizara tutaendelea kuwapa ushirikiano kwa kila jambo watakalolihitaji, lakini muhimu sana tutaendelea kusimamia sheria yetu ya madini ili ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuja wanafanya kazi katika mazingira mazuri inaonekana kwa vitendo, na hawa watakuwa mabalozi. Nilifurahi hivi karibuni niliwaona kwenye mkutano mmoja wa kimataifa, hawa wawekezaji walieleza vizuri kuhusiana na mazingira ya uwekezaji hapa Tanzania. Jambo hili limewezekana tu kwa sababu serikali yenyewe inasukuma mbele uwekezaji, na ni imani yetu kwamba hawa watakuwa mabalozi wetu.